Kwa heshima na taazima, napenda kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha tukio hili kubwa kitaifa kufanyika. Na pia kwa niaba ya wafungwa wenzangu wote, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusamehe wafungwa bila kujali aina ya makosa tuliyofanya. Tunaomba Mungu ambariki na kumjalia afya njema. Tunaomba kupitia nafasi hii ya msamaha wa Rais kuomba msamaha kwa viongozi wote wa taifa letu la Tanzania wa kidini na kiserikali kwa makosa ambayo tuliikosea jamii ambao ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Naomba kupitia fursa hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema watu wafanye kazi na tumefundishwa, lakini elimu tunayopewa hatupewi vyeti. Wale ambao wamepata fursa ya kututambua na kufahamu kwamba tuna taaluma za ufundi, kuna mafundi seremala hapa, kuna mafundi cherehani wamefundishwa na mafundi ujenzi na taaluma mbalimbali. Basi tunapotoka huko, nyinyi ambao mmetufahamu muweze kutusaidia kupata fursa za ajira katika makampuni mbalimbali ya ujenzi yanayoendelea katika taifa letu.
Nimefungwa mwaka 2000 na kesi ya unyang'anyi miaka 30. Baada ya kufungwa nilifungwa miaka 15. Nimesema miaka 30. Nilifungwa miaka 15. Baada ya kuwa nimeapili nikaongezwa hiyo miaka 30. Basi nikiwa hapa gerezani nikitumikia kifungo changu, tukishirikiana pamoja na uongozi wa magereza pamoja na wafungwa wenzangu. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Joseph Magufuli. Tunamshukuru sana kwa niaba ya wafungwa wote gerezani. Tunasema Mungu amuongoze tena, aweze kumfungua moyo wake tena kama jinsi alivyoguswa katika tukio la jana. Wafungwa wote tulifurahia sana. Kwanza hapa tulipo tuna furaha kubwa sana.
Jina Lucas Mwita Magogo.
Ulikaa muda gani gerezani hapa?
Nimekaa miaka 20 gerezani kuanzia 2099 mpaka 2019 hivi. Shukuru Rais kwa hayo aliyetufanyia mazuri, kwa sababu kama mimi nimekaa sana siku nyingi gerezani, awamu zimepita nyingi, lakini hatujawahi kupata neema kama hii rais ametutendea. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru umenifikishia ujumbe kwa rais wetu aliyetupenda na akatutembelea gereza. Mimi nashukuru kwake sana, na nitaenda kusimulia mimi, na nitaenda kuambia wachukuu wangu kwamba mkae mtulie, mkae kwa amani, mkae kwa upendo, mwache maovu. Rais anataka kazi tu, hataki mambo ya wizi, hataki mambo ya ujambazi. Nashukuru.
Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Amefanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu imejaa msamaha. Kazi ya Mungu imejaa huruma. Kazi ya Mungu imejaa upendo. Kutoa msamaha mkubwa namna hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata wewe unapomwakilisha hapa, peleka salamu zetu sisi viongozi wa dini. Tumeshangaa na upendo wa rais wa jamhuri hii, jinsi alivyo na upendo mwingi. Ametupunguzia sisi waumini, ametufariji kuona wafungwa tunapowaijia, wengine wamekata tamaa, hawajui la kufanya, lakini leo wengine wananipungia mkono hapa, nikitoka hapa utaona wananiita. Ni kwa sababu ya upendo wa rais wa jamhuri hii. Sijapata kumuona rais ambaye amefungua wafungwa 5539 33 kwa mpigo. Huyu ni rais, Mungu ambariki, amefanya kazi ya Mungu na amemfungua hata na Yesu. Maana Yesu anasema nilipokuwa kifungoni mliniijia. Kwa hivi amefanya kazi inayomfariji hata Yesu aliyekomboa ulimwengu huu.
Rais wetu amekuwa tayari wakati wote kuwagusa wananchi wake wanyonge, na nyinyi ni mashahidi. Yeye aliahidi wakati anatafuta urais, mtakufa na Watanzania wanyonge, na ndio anachokidhihirisha leo. Tuendelee kuwa watu wa imani, tumuombee rais wetu awe na afya njema, Aendelee kututumikia. Yeye mwenyewe anasema amejitoa sadaka kwa ajili ya Tanzania na Watanzania. Mimi naomba na nyinyi mrudi kwenye jamii. Sawa jamani? Wengine hapa tunafahamiana. Msianze tena kutulaza macho kuanzia leo. Tutakutana. Magereza haya hayakutengenezwa na sisi, yapo tokea wakati huo, yanatajwa kwenye misaafu. Sawa jamani? Lakini wenyewe tunafahamiana huko. Tutoke, twendeni tukawasaidie ndugu zetu, tukasaidie jamii zetu. Kama una tatizo kwenye jamii tuambie, tutakusaidia. Sawa jamani? Na sisi tunaomba jamii zetu ziwapokee hao ndugu zetu. Wamekiri kwa maneno yao kwamba walikosea, wanajutia makosa yao. Kama kweli ni mtu wa imani, mtu akisha tubu, Mungu alisema lazima asamehewe. Kwa sisi kama serikali, rais kaisha toa msamaha. Kwa manake serikali nzima imesha wasamehe. Lakini mshukuruni Mungu na kuwa watu wa kufuata sheria na kufuata taratibu za kwenye jamii zetu, ndio njia pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mrudi kufanya kazi kulijenga taifa.